Bwana, nataka tubonge jamaa. Ningependa tubonge.
Wacha tuongee.
Huyu ni mchungaji anaitwa Tony Kapola.
Tony Kapola kutoka Tanzania.
Amejibu swali ambalo ama ametoka na jibu ambalo kila mtu ana swali.
Okay.
Especially wale watu ambao wako kwenye ndoa ama wale ambao wanapanga kuingia ndani ya ndoa. Unauliza bana, hii ndoa yangu itafanikiwa vipi?
Tuiweke hivi, hata wale ambao wako kwenye mahusiano.
Exactly. Wale ambao wanataka kuingia kwenye ndoa. Huwa unajiuliza jamani, nikiingia kwenye ndoa, ndoa yangu itafanikiwa vipi?
Alright.
Na amekuwa na jibu, na jibu lake ni Hebu msikize mchungaji.
moja peke yake.
Ndoa inayodumu muda mrefu sio ndoa ya watu wanaopendana, they lied to you. Ni ndoa ya watu waliosameheana. Before you get married, ask yourself this question and make sure you ask it to the worst case scenarios. You can forgive that woman mpaka wapi? Huyo kaka unaweza kumsamehe mpaka wapi?
Amesema hivi, nataka tuelewane.
Okay.
Ndoa ambayo inafanikiwa sio kwa sababu ya mapenzi. Ati oh, me I love him. No, it is not even about love. It is about kusameheana. Na kabla uingie katika mahusiano unafaa ujiulize, worst case scenario. Huyu mtu wangu naweza msamehe mpaka wapi? Huyu mme wangu naweza kumsamehe mpaka wapi? Huyu mke wangu naweza kumsamehe mpaka wapi? Hebu msikize tena mchungaji Tony Kapola.
Ndoa inayodumu muda mrefu sio ndoa ya watu wanaopendana, they lied to you. Ni ndoa ya watu waliosameheana. Before you get married, ask yourself this question and make sure you ask it to the worst case scenarios. You can forgive that woman mpaka wapi? Huyo kaka unaweza kumsamehe mpaka wapi?
Sijui kama tumeelewana.
Napenda neno moja ametumia hapo. It has to go to the worst case scenarios.
The worst case scenario.
Bado utamsamea?
Unaweza kumsamehe mpaka wapi?
Mchungaji, kwa heshima na taadhima, hapo naona kidogo pagumu. Hapo pagumu.
Worst case scenario.
Unajua worst case scenario?
unaweza Kumsamehe mpaka wapi?
Worst case scenario for me ni kwamba utamsamea hata akikuchiti.
Unamfumania kabisa na mtu mwingine.
Na unasema baby, I understand, nimekusamehe.
Nimekusamehe. Isirudie tena.
Usirudie tena.
Tuendelee na ndoa yetu.
Tuendelee na ndoa.
Do you know me? Let me tell you. Do you know I know friends, male friends, ambao wamepata wake zao mara kadha wa kadha Akawasamehe.
na wakawasamehea. Ah, no.
Wewe unaweza kumwangalia kama mjinga lakini akamsamehe.
No, no way, no way, no way. Mchungaji.
Mbona unacheka?
Ai, hapana. Wewe nikikushika tu ile siku. Imeisha. Hiyo imeenda.
No, but anasema katika kama unataka ndoa yako ifanikiwe, lazima ukuwe radhi kumsamea during the worst case scenario.
Wacha mimi nisiongee sana, Chris. At least you've been there, you've done that. Is this the case?
That is the case. Me, I think ndoa is about forgiving each other every day.
We?
Every single day. Sio kwa sababu hatunangoja ile worst case scenario. Every single day kuelewana na kusameheana.
Na maisha inasonga.
Bwana, ndoa itasonga. Mimi nataka nikuulize wewe leo asubuhi ya leo, kama unanitizama unatusikiza pia, itakuwa fresh barida utueleze story yako.
Hata ukimshika amecheat unasamehea.
Unamsamehe tu.
Kwa sababu you are in marriage.
Yes.
Ah, no.
Nataka nikuulize kama unanisikiza ama unatutizama sasa hivi.
Hiyo imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Let me ask you, what is the worst case scenario ambayo ushamsamehe mtu wako? Ni nini alifanya ukamsamehe?
We?
Kuja tuzungumze, namba yangu ya simu ipo wazi ni 0719012700. Kumbuka ni 0719012700. Huyo mtu wako ambaye unasema ni mke wako ama mume wako, ni nini ambayo ushamsamehe ambaye ilikuwa the worst lakini bado ukamsamehe kwa sababu unahitaji ndoa yako isonge mbele?
Do you know, Chris, Munazidi kututishia ya kwamba tusiingie kabisa.
Kuja tuzungumze. Ha? Ndo hali kwa ground baba.
Manake kusameheana mpaka worst case scenario.
Ndo hali kwa ground.
Hatuingii basi leo.
Ndo hali kwa ground.
Hatuingii leo.
Huyo wako umewahi msamehe nini? Hebu kuja tubonge. Hello, good morning.
Ni aje Chris?
Chonjo sana, nazungumza na nani?
Unazungumza na Kimeli kutoka Chemoroch, Uasin Gishu County.
Karibu.
Okay, nasema hivi.
Huyo wako ushaimsamehe?
Nishamsamehe, kuna makosa alinifanyia.
Alifanya nini?
Nini hiyo?
Okay, kuna siku nilikuwa mbali, akauza mahindi yangu, akapeleka nyumbani kwao, akaenda akapiga jeki nyumbani kwao.
Yes.
Yes, akakaa huko wakati alisota.
Yes.
Akarudi.
Akaniomba msamaha, nikamsamehe, akarudi.
Asante. Shukran sana.
Lakini
Yes.
Christabel.
Yes sir.
Lakini akinichiti.
Yes.
Hiyo imeenda.
Hiyo imeenda.
Hiyo imeenda hiyo. We.
Hebu kuja tubonge. Huyu anasema ni mahindi, mama alikuja akaiba mahindi, akaenda akauza, akapeleka, akapiga jeki nyumbani bila ruksa yake.
Aliposota akarudia akaomba msamaha, na akarudi.
Akaomba msamaha akasamehewa. Hello, good morning.
Hello.
Hello, mambo vipi?
Hello.
Bwana, tupo hapo Chris.
Tunazungumza na nani asubuhi ya leo?
Nazungumza na Emmanuel Kipchirchir kutoka upande wa Nandi.
Huyo wako ushamsamehe? The worst case scenario ulimsamehe ilikuwa ipi?
Bwana, hata ukimsamea tu atatoroka tu bwana, bado hiyo ni uongo.
Wewe hujawahi msamehe?
Ah, ni ngumu.
Ni ngumu.
Hebu kuja tubonge by the way.
Wako wapi kina mama?
Hello. Ladies, where are you?
Yeah.
Edwin.
Hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes, sir.
Edwin kutoka Kitale, habari ya wewe?
Ah, mzuri mzuri.
Huyo wako ushamsamehe nini?
Ah, nimemsamea mara kadhaa hivi.
Ile kosa kubwa kabisa ilikuwa gani?
Ah, nilipata ma message kwa simu ya mwanaume fulani.
Ngoja kidogo. Alipata message?
Nilipata message.
Yeye ndo alipata message kwa za wana mwanaume fulani.
Ulipata message?
Nilipata message.
Ehe.
Na nikapata, lakini tukaongea ikaisha, nikamsamea hata si kitambo sana. Imekuwa mwezi wa 8 hivi.
Hiyo message ilikuwa inasema nini?
Ilikuwa inaongea venye kukutana, venye watakutana, venye
Alikwambia ni nini? Alikwambia ni nani?
Aliniambia ati ni rafiki yake tu, lakini alikuwa anasema ati alikuwa anataka mkule fare alafu angeenda.
Ngoja kidogo.
Oh.
Walikuwa washangozungumza vile watakutana.
Yeah.
Alafu wakikutana watafanya nini?
Ah, we.
Alikuwa mimi aliniambia tu aliniambia ati anataka kule transport yake tu alafu akiende.
Alikuwa anataka kula fare.
Hey.
Chris unachochea, unataka kutuonesha kidonda wewe uharibu ndoa ya watu. Ni nini?
Si sasa samehe. Kama umesamehe si ushamaliza. Glado. Glado keshapotea. Hebu kuja tuzungumze na ladies, where are you? Mimi nataka tuzungumze na warembo. Kama wewe ni mtoto wa kike, uko wapi by the way?
Umesamea mzee?
Kuja tuzungumze, namba yangu ya simu ni 0719012700. Hello, good morning.
Morning.
Mama Wangare, karibu sana.
Wacha nikwambie.
Ehe.
Wanawake waliumbwa tu kusamea.
Huyo wako ushamsamehe nini mama?
By the way, yani alikuwa na cheat ile yenye mpaka unajua ni fulani.
Aya.
Mpaka unajua ni rafiki yako, yes.
Aya.
Na ukamsamea.
Rafiki yako.
Na yani by the way wanawake tuliumbwa tu kuwa na ile kasira ka muda.
Yes.
Then alafu utamsamea by the way, akiomba msamaha utamsamea.
Ngoja kidogo, rafiki yako.
Rafiki yako. Hata paka imagine sasa, wacha rafiki yako, mtu anakucheat paka na dada yako.
Oh!
Oh.
No, na unamsamehe.
Yes, unamsamea.
Na anakula dadako.
Sasa utafanya aje? Unakaa kwa hiyo ndoa kwa sababu ya watoto, alafu inafika mahali sasa inakuwa too much. But ukweli ni kwamba wanawake tuliumbwa kusamea, unaweza samea. But mwanaume akakukuta tu yaani hata ni SMS alikuta.
Yes.
The end of the story. Alafu hiyo umemsamea, a chain of cheating.
Yeah, very true. Including your sister.
Including my sister. Alafu still bado aoni. But yako tu anapata ni message ni kama mtu tu kalikuona mahali akaona wewe ni mrembo kanakuambia hi nimekupenda. The end of the story.
Okay, asante Mama Wangare. Haya. Karo, good morning.
Sofia kwa. Good morning.
Good morning.
Yes.
Mambo mam.
Mi niko poa.
Ehe.
Mi nilikuwa nataka kutoa story yangu kiasi.
Twende nayo.
Huyo wako ushamsamehe nini mam?
Acha usikie story yake Chris.
Mimi wangu nishampata na dada yangu.
Yeah.
Akanipiga nikamsamehea.
Ngoja, ulimpata live live?
Live live nilikuwa nimeenda church.
Ehe.
Sasa mtoto akakuwa ananisumbua kwa church, nikarudi home mapema, nilikuwa nimeacha sister yangu peke yake kwa nyumba.
Ehe.
Niliporudi nashangaa wako na mtu kwa nyumba, kuangalia nakuta kuna na bwanangu kwa room yake.
Ehe.
Tukakuja tukakaa, nikamsamehea tukakaa.
Ulimsamehea bwanako ama pia sistako?
Niliwasamehea wote, lakini sister yangu nikamwambia arudi home.
Okay.
Mimi nikaendelea kukaa, nikakuja nikapigiwa simu ati ameonekana kwa baa fulani na huyo sister yangu.
Tena aki.
Wenda style yenye walikuwa wamekaa, nikaishuku, nikawasamehe.
Ngoja, ngoja. Huyu ni mdogo wako ama ni mkubwa wako?
Ni mdogo.
Ai, na alikwambia nini ili happen mpaka wakaanza?
Walikuwa wamekaa style gani?
Ya kushikana tu ya ulevi.
Sister yako alikwambia au bwanako alimwambia nini mpaka akaingia box?
Sijui vile alianzana hadi ikafika hapo.
Na bado ukamsamehe?
Kabisa.
Let me ask you, Caro, do you love your husband? Unampenda?
Simpendi juu tuliachana na yeye, si kukuwa kwanza, ilikuwa sasa kama mara nne.
Oh, okay. Pole sana mama.
Ndio sasa ikafika mahali nika move on na yeye, nikatoka roho hadi nimedharau wanaume, nimeishi tu hivyo.
Wako kuna wanaume wazuri hapa, kuna wanaume wazuri hapa nje, Caro.
Sio wote, ma'am. Kuna wanaume wazuri, by the way. Trust me.
We have very good men out.
Woi, wanaume wote walizaliwa na mama moja, Chris.
Ah, sio hivyo. No, hapana.
Hey, hey, hapana, mamangu si mamake Chris.
Kwa mia ni mmoja tu.
Kwa mia ni mmoja.
Eh.
Let me tell you, do you know utapata mmoja wako one day?
Yeah, very true, very true.
Kuna wenye wananitaka lakini nikikumbuka vitu kunifanyiwa siwapendi.
Ipatie time.
Usikumbuke mam.
Umeenda kwa psychologist labda kutafuta msaada?
Sijaenda popote na lakini mi wameniaffect hata sitaki kusikia mambo, hata nikipatana na mwanaume mbele yangu nasikia hapana.
Pole.
Okay, ipatie time, ipatie time.
Pole mam. Hebu nikuulize.
Ipatie, you will heal.
Mahusiano yako na dada yako iko vipi sasa hivi?
Huyo nilishamsamehea juu hata nisipomsamehea na ni dadangu, tumetoka tumbo moja na yeye, tunaona ni shida.
Okay.
What's wrong with men?
Haya, na yeye pia alienda akaoleka kwingine.
Okay. Pole.
Nini shida ya wanaume? Hii ni ya pili. Na of course ziko cases nyingi hapa nje.
E bwana, first of all, to all the ladies ambao wamepitia changamoto kama hii. First of all, naomba niombe msamaha for all the men.
Poleni. Ai.
Na sio wote wako hivyo jamani. Please, sio wote.
Okay, hata kama lazima ngoja Chris, mwanaume hata kama lazima ucheat.
Please forgive us.
Una cheat na dadake wife yako? No.